Nini Bwana amekutendea mahali hapa?
Ninamshukuru Mungu sana. Siku ya jana niliweza kupokea unabii ambao nilikuwa ni maombi yangu, nilitamani sana Mungu kuweza kufunua baadhi ya vitu, na ilikuwa ni karibu mwishoni kabisa, yani nilikuwa kama nishaanza kupoteza upepo hivi.
Maombi yako ambayo ulikuwa unaomba kwa Mungu yalikuwa ni maombi gani?
Jambo la niliandika, unajua jana yake usiku, ibada ya siku ya kwanza sikuhudhuria.
Ndio.
Kwa hiyo nikaangalia YouTube, ilikuwa ni kama saa 5 hivi na saa 6. Nilipoangalia nikaona kuna wakati nabii alikuwa anasema andika vitu, alikuwa anawaambia watu hapa, andika vitu ambavyo nataka Mungu avifunue siku ya kesho.
Yes, wangapi mnakumbuka wakati nabii mtu wa Mungu anasema watu waandike vitu?
Tutaanza. Chukua kalamu. Nataka uandike mambo ambayo ndani ya wiki hii unataka Bwana yadhihirishe, ili ikifika mwisho uweze kuconfirm, si ndio?
Yes.
Andika hayo mambo, andika mahali, andika list ya hivyo vitu. Kwa mfano wale wanasema kwamba I don't know, huduma, ndoa, uponyaji, kupata kazi, kupata scholarship. Kuna watu mnatafuta visa. Andika chochote kile ambacho unatamani Bwana akutendee. Andika hayo mambo alafu tukaombe. Andika hayo mambo twende tukaombe. Thank you Jesus. Andika hivyo vitu, make sure umeviandika. Make sure umeviandika.
Kwa hiyo huyu ndugu yetu yeye hakuwepo hapa, ila alikuwa YouTube, ila kwa imani akaandika akiwa kule. Uliandika vitu vingapi?
Na nilikuwa kitandani nikaanza kuandika.
Ndio.
Jambo la kwanza niliandika kuhusu Mungu afunue kuhusu huduma yangu, mimi ni nani.
Ndio.
Jambo la pili, nitafanya wapi hiyo huduma.
Yes.
Jambo la tatu, nitafanyaje. Jambo la nne, Mungu aseme chochote kuhusu mke wangu.
Ndio.
Jambo la tano, kuhusu passport. Nikamaliza, nikaanza kuomba.
Kwa hiyo hapa jana ndio umefika mara yako ya kwanza baada ya kufuatia YouTube na kuandika.
Ndio. Ndio.
Nini kikatokea ulipofika ibadani?
Nilipofika ibadani, mtumishi wa Mungu kwanza alianza, mtumishi hapa nasikia anamuita apostle, alianza kufafanua jinsi gani ya kuanza kujiconnect na wingu, alianza kuhusiana na wingu, wingu alimsubiri mtu, mtu ndo analipo, vitu kama hivyo.
Ndio.
Baadaye alipomaliza akaja mama prophet hapa, naye akaelezea vizuri sana. Namshukuru Mungu nilimuelewa.
Alipofika prophet, nataka tuchukue hiyo moment alipofika prophet. Ulikuwa ndani yako una shauku gani ulivyomwona mtumishi wa Mungu hapa Prophet Edmund alipopanda madhabahuni?
Yaani kwanza alipotuingia hivi nilisikia kama maji yanamiminika ndani ya moyo wangu.
Wow, pigia Bwana Yesu makofi. Ina maana ulikuwa una maandalizi.
Nilikuwa na maandalizi tuseme makubwa tu tangu kwenye gari, tangu jana yake usiku.
Jina lako wakati linatajwa, unabii wako ilifanyaje? Alitaja jina au alikugusaje?
Hakutaja jina, ilikuwa nimekaa pale mbele na kama nilivyosema ilikuwa mwishoni kabisa.
Ndio.
Wale wageni, watu waliokaribisha wageni ndo kama ndo wanaagaaga, sadaka ishatolewa.
Ndio.
Nikaanza tu kumshukuru Mungu, asante, siku ya leo naitoa tu sadaka, kesho nitakuja tena.
Unaweza ukaona ni imani ya namna gani. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa imani ya mtumishi.